اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضن أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حضني من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه.
Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Mwenye kutembelea nyumba ya Imamu Malik rahmatullahi alayhi aliona kwenye mlango wa nyumba yake ameandika, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Ni kama message tu au proverbs. Mara nyingine watu wanaandika kwenye magari yao, hasbunallahu wa ni'mal wakil, au hadha min fadli rabbi. Sasa kupitia jambo hilo, dakhalta jannataka qulta ma sha Allah, Imamu Malik alikuwa ameandika katika mlango wa nyumba yake. Huyo alikuwa malayin almuslimin, bilionea wa Islam, na alikuwa akisema zuhudu fil qalbi, zuhudu ya dunia moyoni. Kipata kitu kizuri tumia, lakini usione kana kwamba umefika. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hazijawa starehe za dunia isipokuwa zenye kudanganya. Kisha akaulizwa kwa nini ameandika meseji kama ile, akasema maneno mazuri, baiti jannati, nyumba yangu ndiyo pepo yangu. Waman lam yas'ad fi baitihi lam yas'ad makanan akhar, asopata furaha nyumbani kwake hana sehemu nyingine ya kupata furaha. Waman lam yuhibbu ahluhu, na asopendwa na ahli zake na wake zake na watoto wake na ndugu zake na dada zake, hakuna mtu wa nje atakayempenda, na kama wanampenda kuna kitu wanakitaka, na wakikipata watakuwa hawampendi tena. Kwa hiyo ni wajibu kutengeneza furaha katika majumba yetu, watoto wafurahi, wanawake wafurahi, waondosheane stress, na hayo ndio maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa uswatuna wa qudwatuna, laqad kana, hakika imekuwa, fikum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uswa, ni kigezo chema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonekana siku moja anakimbia na mkewe Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha, na si kwamba vile akifanya mchezo Mtume alikuwa chumbani kajificha uwanjani na sahaba wanaona. Ina maana yurina, anatuonesha na sisi kama tulivyoelezwa na yeye, alulama warathatul anbiya, wanawachuoni ni warithi wa mitume, na hakurithi mali, warithi maarifa ya mtume. Kwa hiyo warithi kila kitu. Pia tunapenda kuona mashekhe wetu wakionekana wamefurahi wasallam. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituonesha, na Sheikh Uthman basi, wengine watoto wake, Wengine mtajua wenyewe. Anatarajiwa naye atatoka ungane na michezo kama hii, lakini iwe ni darsan lan yansauha ila qiyamisa, iwe ni masomo tu watu wayashike, kwa sababu action speak, vitendo vinazungumza tena kwa sauti kuliko maneno. Tushazungumza sana, lakini pengine na lugha za vitendo zikasaidia zaidi. Shukran lakum. Ngoja tufurahi kidogo.
Mara mbili sasa ya tatu.
Yani moja, mbili, afu napita hata. Taratibu sasa. Twende.
Tena moja.
Mbona mnaenda, ngoja kwanza, mbona mnaenda spidi?
Haya, taratibu. Wewe mwenyewe na spidi. Wewe mwenyewe na spidi.
Leta ishaijua.
Ushaijua?
Ishaijua.
Sogea karibu. Usikae mbali. Sogea hivi. Yaani wewe subiri je. Yaani
Ngoja. Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Wewe cheze hii. Wewe cheze hii. Njoo tucheze kwa. Lete mpira. Lete mpira.
Lete mpira. Ah, njoo hapo Farida.
Sasa kumbe kinakuja chini. Njoo mimi nicheze. Usinibutue kwanza. Mdogo mdogo. Ngoja bado. Twende kwanza. Poa. Ingia siku yako. Si ukiguswa poa.
Kapigwa na ukapoa, ushapigwa.
Ah, zika naye. Kaa kwanza, zika kwanza. Poa. Umepoa. Nipeleke kule kwenye maji. Hapo nishamaliza mwana.
Cheza. Ingia ucheze. Toka kwenye nyumba.
Tesha miwili mitatu.
Najua tunachimba sisi.
Nichimbe mimi.
Mashimo makubwa sana. Hata wastani.
Kokoto chini. Pale kwa mwanzo ulipochimba pana kokoto chini.
Hujachimba kwa hiyo?
Nimechimba lakini sio kubwa.
Wewe nenda kaje na Umaira. Waite Umaira. Wekeni umoja. Ngoto. Ni kitalu. Hichi kitalu sinatoa.
Ah, unatoa karatasi tu.
Karatasi. Umaira. Njoo mama. Hii usisahau maji, lakini wasing'oe, unaambia mikadamia hii. Unajua kadamia? Njoo nikufinye kidogo.
Eti tuambia kupiga anaenda. Kwanza piga mtu na maelekezo.
Haya, semeni mwingine tuweke wapi?
Maji. Kishapanda kama hivi na mimi na maji.
Lete mmoja maji. Lete maji mwingine. Mwingine ashike ndoo kwanza karibu taratibu. Iko mingapi?
Bado ipo.
Eh?
Bado ipo. Ni mingi.
Kama mingapi?
Ipo kwenye mkate.
Tosha hii.
Hiyo uzoshe nitaiozesha na maji.
Hiyo ndio ukipanda tu unaweka na maji. Ukiweka na maji ndio
Hapa Kwa jina la kule kwetu Tanga najua zinaitwa nini? Hii inaitwa mikadamia. Sawa. Mikadamia inakuwa kama nazi ndani, sio? Lakini tamu kuliko nazi, sio? Miti ya Ulaya hii. Miti ya Ulaya. Kule Tanga sehemu za mission za mapadri ndo wanaoteshaga. Ni miti mizuri kweli. Weka maji ya kiasi tu. Yake we si mkulima yake. Anza kutoa matope hujamaliza kulima. Natokea lini? Shamba na viatu. Kweli nyewe wakulima wa Dar es Salaam. Huo hapo huo. Huo hapo. Alootesha huo utaota upande sijui. Utakaa vizuri. Pigeni jembe moja. Aya, tuje tupige hapa kwenye karoti poli moja. Angalia. Bwana, mimi nishazeeka au mnaonaje? Mimi nishazeeka. Mmoja anichukulie kijikiti. Kijikiti pale. Allah atakulipeni. Kaya hapo kitarudishwa hata baadaye inshallah. Mmebakia mingapi? Mi? Ah, mbona haitaki kuisha? Mbona haitaki kuisha? Haina dalili ya kukauka kweli? Embu moja. Embu lete moja. Vipi umechoma? Na nini? Na hiyo miti? Ina kumbe ina miba. Kasijui 10 ndo mwisho. Au chini ya hapo. Umetobolewa. Unalia. Hembu ulipotobolewa. Hembu. Kweli umetobolewa. Baraka hiyo. Tia. Imebaki mingapi? Ah, masiara haya. Sasa tunafanyaje? Asemeni. Twenzetuni pale tukajadili tunaiweka wapi. Beba huko twenzetu. Tunaomba kukujua shekhe. Wewe ni shehe wa msikiti gani? Ah, kumbe fundi, mimi nikajua shekhe wa msikiti fulani. Eti shekhe, nasikia umetokea leo Ulaya. Shehe Nasoro, njoo tuwe watangazaji. Njoo kufanyia interview hatari. Wanahitaji X, njoo kwanza basi utuambie kizungu kitu kimoja. Ile wanasemaje interview yao wanaita nini? X nini? S T X exclusive X ametokea mbali sana. Kwa hiyo tulikuwa eti shekhe unaitwa nani?
Yusuf bin Ali.
Anasema anaitwa Sheikh Yusuf. Wape ukubwa wa Allah kidogo. Wape ukubwa wa Allah kidogo.
Mashaallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa baad. Alhamdulillah, ndugu zangu watukufu. Kwanza kubwa hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalalu kwa hisani na mapenzi yake makubwa ndio ametuafikisha neema ya uhai. Hii ni neema kubwa, neema tukufu. Muda huu wenzetu wengi washanyang'anywa neema ya uhai na wanafanywa fikra vipi watapelekwa ndani ya matumbo ya ardhi. Mimi na wewe Allah kwa hisani yake katujalia tuko hai. Kwa hiyo kubwa ndugu zanguni, jambo lilosahaulika leo hii hatujamtambua nani Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunakumbushana kuhusiana na ukubwa wa Allah. Serikali leo imejulikana ina nguvu, ina silaha na majeshi. Inapotoa amri yake kila mmoja 100% anaitekeleza. Lakini amri za Allah tabaraka wa taala zinakanyagwa, zinapigwa mateke, zinapondwa pondwa. Kwa sababu gani? Hajatambulika nani Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi mara nyingi katika mazungumzo yetu tunaelezeana kuhusiana na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala.
Hii tunanukuu maneno yake yeye mwenyewe ndio anajitangaza ndani ya Qur'ani, bado billahi minashaitani rajim, litaalamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, fahamuni nyie hakika ya mambo na ukweli wake Allah subhanahu wa ta'ala ndio muweza juu ya kila kitu. Wa anna Allah kad yahatta bi kulli shay'in ilma, na elimu yake Allah tabaraka wa taala imekienea kila kimoja. Allah tabaraka wa taala ya alam mathakira aljibal, anafahamu mpaka uzito wa milima Kilimanjaro hiyo Everest, ina uzito kiasi gani anafahamu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo naam, illa Allah Muhammad.
Hapo tunasema la ilaha. Aya, nani ataniambia kisikicha chuta cha chikatachutisha? Kishikicha chuta cha chikatachutisha. Nani ataniambia? Shekhe sema kishikicha chuta cha chikatachutisha. Umeona vitu hiyo? Kishikicha chuta cha chikatachutisha. Hebu sema hivi. Umeona? Empe mkadamia mmoja. Sasa tunakwenda nyingine. Anasema hivi, An-Nasaburiyu al-Qushairiyu
An-Nasaburiyu Al-Kushairiyu
Annasaburiyu asili.
Ibn Bardizba
Ibn Bardizba.
Ibn Bardizba Ibn Bardizba An-Nasaburiyu
Annasaburi
An-Nasaburiyu
al-Qushairiyu An-Nasaburiyu al-Qushairiyu Ibn Bardizba.
Alkushairi.
An-Nasaburiyu Al-Kushairiyu.
Umeona eh?
Kipekee.
Kale kakuku kakwekwe kako kwako kaka.
Sina hata moja palipo
Kale kakuku kakwekwe kako kwako kaka. Hebu sema cha.
Kale kakuku kakwekwe kako kwako kaka.
Kale kakuku kakwekwe kako kako kaka.
Kale kakuku kakwekwe kapo kwako kaka. Toa kali basi tunasoro na wewe. Toa kali na wewe.
Ana ngojeni basi, acheni jazba. Mzee Rudia Tena alikuwa na mbuzi wake. Sasa yule mbuzi wake akampa mzee Changamoto. Yule mzee Changamoto yule mbuzi akampa mzee Idi, mzee Idi kachinja yule mbuzi kala. Sasa mzee Rudia Tena mbuzi wake atamdai nani?
Mbuzi wake
Mzee Rudia Tena alikuwa na mbuzi, akamgea mzee Changamoto. Mzee Changamoto akampa mzee Idi, mzee Idi kachinja yule mbuzi kala.
atamdai mzee Changamoto.
Hapa kidogo tumechemka. Mzee Changamoto ndio ana mbuzi, akampa mzee Rudia Tena mbuzi wake.
Ehe. Hapo umepiga na kitu kizito.
Mzee Rudia Tena yule mbuzi kampasia kwa mzee Idi. Mzee Idi kachinja mbuzi kala. Sasa mzee Changamoto mbuzi wake atamdai nani?
Twende kwa zituo. Ngoja ngoja kwanza.
Mzee Changamoto kampa mbuzi wake mzee Rudia Tena.
Ngoja kwanza. Ehe.
Mzee Rudia Tena mbuzi akampa mzee Idi. Mzee Idi kala yule mbuzi. Sasa mzee Changamoto mbuzi wake amdai nani?
Narudia tena.
Yaani hujaelewa vizuri. Mzee Changamoto
Ehe.
kampa kapewa mbuzi.
Umeona?
Kupeni na majibu wewe.
Kitendawili. Tega nkutege.
Macho.
Kitendawili. Kwa nini unaniitikia tega?
Kwa sababu tega ni tega.
Kitendawili. Kwa nini unaniitikia tega? Kwa sababu sauti yangu na sauti yako inafanana. Kitendawili, popo mbili zavuka mto.
Macho.
Macho.
Kitendawili, kila nikitembea nasikia wifi wifi.
Viatu.
Kanda mbili. Kitendawili, kuku wangu katagia mwibani.
Mayai.
Kitendawili, mtoto wangu namlisha lakini ashibi.
Tumbo.
Kuna muda linafika.
Eh? Kitendawili, mtoto wangu akishiba analia. Redio.
Nikimpa chakula ashibi. Kitendawili, nyumba kubwa mtu mmoja.
Nyumba kubwa.
Mtu mmoja. Kaburi. Kitendawili, nyumba ndogo watu wengi. Kibiriti. Umeona eh? Kitendawili, tega nkutege.
Inakuwaje? Kwa nini tega mtega inakuwa mwiba? Kwa nini? Nini tega mtega mwiba? Kwa nini?
Wahenga walisema. Kitendawili, mwenda pole hajikwai.
Na ushatoa jibu tayari.
Akijikwaa, akianguka au akiumia, sio sana.
Aanguki, haumii, halii.
Fumbo.
Fumbua.
Fumbo.
Kumbuka.
Lete fumbo.
Haya. Sasa bwana, na mgonjwa wangu anaumwa sana. Sasa anatakiwa tone tu la mafuta ya kula. Tone tu la mafuta, tone moja tu la mafuta ya kula. Akilipata anapona, asipopata anakufa. Sasa nikienda dukani kwa Mangi, kakataa kunikopesha. Nafanyaje ili kupata tone? Mwarabu mmoja akamwona mtu mmoja anaongea Kiswahili. Yaani nakwambia hatari, yaani rafiki yangu. Yaani alikuwa anaongea na simu. Okay. Nani ana simu yangu? Eh? Unayo simu? Haya, saa ngapi? Toba ya ilahi. Basi unaambiwa wakati anaongea na simu, umeshaona? Akiongea na simu, yaani nakwambia subiri, anaweka chini, anatoa mifano. Basi Mwarabu akaangalia, akaambia mwenzie, ya akhi, shufu hadha ar-rajul yatakallam lughatu shayatini. Lughatu shayatiniya. Anko. Asia. Basi tunaenda wote Buguruni. Mashallah. Hoi taabani.
Baba.
Ah, hebu njoeni basi tumalizie hii, hatujamaliza.
Na segment moja hapa unavoleta ufumbuzi wa pale.
Waite wote akhi.
Unasikia shehe?
Naam.
Kuna kipengele cha hapo. Ufumbuzi wa hapo tumechemka sasa.
Mmechemka. Mmeweka betri haijaonesha sichoni.
Inaonekana kama ignition haisomi, funguo haisomi. Ukiweka funguo, ukiweka betri na dashboard yote inasoma. Ila ukiweka funguo, funguo haisomi, haionekani kwamba funguo imeingia. Ukiweka sensor haisense, ukitia funguo ukijaribu hamna kitu.
Sasa na swali moja. Swali moja ni hivi. Sheikh, ile spana ya kutolea betri imo?
12.
Twende nayo mjini. Alafu tutakapokuja tuje na tester. Umeona, tuje na tester na betri ikiwa full. Alafu hiyo sichoni itakaa vizuri kwa sababu tutaangalia kwenye fuse. Hivi sasa kwa time hii, kwa sababu tuna sala kule magharibi na tuna kiamu leo mkesha, cha kufanya hapa ifungeni ile fuse box tuirudishie. Mwenyezi Mungu kwanza ana upendo wa dhati na sisi viumbe. Kam minan na'am.
She wapi pengine?
Hapo bado miwili. Ile sehemu ya swimming kwa hapa kuna garden pale, otesheni miwili pale tu. Inshallah kushakuchwa tuingie gari tuondokeni. Umesikia Sheikh? Yani na kuombeeni dua nyote. Umesikia Sheikh? Twende kubebe waya huko na kupa maneno muhimu. Sheikh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana. Kama anatupenda, umeona? Kwanza ametupa neema mbalimbali. Neematul haya. Angalia pumzi tunazozivuta Sheikh, bila kulipia. Na Akbaru ni'ma ni'matu din, ni'matu la ilaha illallah, na akatupa na dini ili akatupokee vizuri siku ya Kiyama. Sasa maisha ya dunia kiukweli Mwenyezi Mungu kayafanya mafupi, hata kama ni miaka 100, kwa sababu inaisha, ni mafupi. Na tunayaita mafupi kwa sababu nyingi, kwa sababu unaweza ukaondoka ghafla. Ni maisha hayana uhakika sana, lakini walillahi alhamdu pia tunaenjoy kwa maisha hayo, kujuana, kutembeleana. Kwa mfano leo nimefurahia na kitu kidogo tu, nimekuja njaa inauma sana. Mamangu nimemkuta ndani hapo kapika na dada, alhamdulillah nimekula, nimeenjoy. Nyie wote mlikula tokea kule nyumbani. Basi nimefurahi tu kwa chakula kile cha kawaida, lakini nimekiona kitamu, so hakuna chakula kitamu kama njaa. Hii ni sehemu ya kufurahi, lakini pale pale ni ibada pia. Sasa kufurahi huku nkudogo, tutakufa na baadaye. Tukishakufa basi tutaelekea akhera. Na saa nyingine nasawijika ili jambo la kufa lantia hofu, lakini kiukweli saa nyingine tuwe na hamu ya kufa, kwa sababu yule ambaye anatamani kukutana na Mola wake, na Mola wake pia hutamani kukutana naye. Kwa hiyo baada ya maisha haya yako maisha insha Allah endelevu, nami naamini hivyo, yanaendelea maisha hayo. Baada ya kufa si kwamba habari zimeisha, habari zitaendelea. Habari zitaendelea. Kwa hiyo tufanye vurugu zetu zote, uwe na nyumba, usiwe na nyumba, uwe na kipando, usiwe na kipando, lakini katika hali yoyote bwana, usikose dini katika maisha yako. Dini ndo maisha, dini ndo rasilimali kubwa ya mwanadamu. Kwa hiyo alhamdulillah, tumetoka tuna furaha, tukipanda panda miti ili ije kutusaidia baadaye, lakini hatujui tutaila au italiwa na wengine, si tushakufa. Yote kwa Mwenyezi Mungu yanawezekana, yote yanawezekana. Huyo mama umetoka nje unapitwa na nini? Nimewekaeka mikadamia hapa mashallah, itakayokuwa ndo Allah amekadiria
Ikaa itamea na itatoa matunda kweli? Ardhi ya huko inaendana?
inshallah. Ardhi ya Ulaya ikoje kwanza? Maana hii miti ya Ulaya nafikiri. Kule kwetu Tanga na imemea baridi na hisi kwa ili joto si ndio inaweza ikawa vizuri.
Inawezekana. Sasa hata Ulaya yenyewe pia kunatofautiana.
Sheikh Yusuf, Allah kulipe inshallah.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
Basi tosha habibi, inshallah kwa leo tunakoma hapa. Ni ndugu zako, vipenzi vyako katika imani, watu ambao inshallah tunashughulika na tiba za asilia, tiba za mitishamba kwa maradhi yote, pamoja na visomo mbalimbali, pamoja na visomo mbalimbali, na nasaha mbalimbali. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe hivi hivi mpaka pumzi zetu za mwisho. Na tuombeane dua. Maanake utashangaa tupo leo, wanasema kile tulichokifanya kwa ajili ya dini kile kidogo kina thamani. Maanake ukweli hautupwi na kile kikubwa pia hakitoshi. Sasa utashangaa leo mtu yupo, ni udhaifu wa kibinadamu, yupo kwenye dini kama hivi, lakini mwingine anamvunja, itakiwa tuombeane dua. Lakini utashangaa mtu akiacha dini watu wanamsikitikia sasa, lakini akiwa kwenye dini anavunjwa. Itakiwa tuleane sisi ambao Mwenyezi Mungu ametusogeza mbele mbele kwenye media, tuwalee wale ambao hawajafika hapa, na wale ambao fursa yao ni kucomment pia watulee. Mashehe walee wanafunzi, na wanafunzi walee mashekhe, alaisa kadhalika. Kwa hiyo sote tuleane, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta kheri, ataleta baraka na fanaka. Baada ya kuyasema hayo, insha Allah.